Novemba 10 ya kila mwaka ni maadhimisho ya siku ya uhasibu duniani, ambapo wakati huu wanataaluma wa fani hii hufanya tafakari ya kina kuhusu mwelekeo wa taaluma hii inayoainishwa kuwa muhimu kwa mustakabali wa maendeleo ya taasisi pamoja na taifa kwa ujumla. Katika Chuo cha Uhasibu Arusha, ambayo ni taasisi ya serikali, wanataaluma wa uhasibu wamekutana na kujadili masuala kadhaa, lakini hoja kubwa imekuwa ni namna ambavyo maendeleo ya teknolojia yameibua changamoto mpya katika kupunguza ajira za watu. Pamoja na mambo mengine, mgeni rasmi katika kusanyiko hili CPA Dr. Neema Kiure, ambaye ni mbia wa kampuni ya kimataifa ya ukaguzi ya Ernst & Young yenye makao yake makuu London, Uingereza, amebainisha namna taaluma ya uhasibu inavyogubikwa na maendeleo ya kiteknolojia, huku akitoa mwito kwa wanataaluma wa fani hii wajiongeze.
Sasa hivi tunazungumzia fourth industrial revolution, mapinduzi ya nne ya viwanda. Ndio topic kubwa kila mahali unapoangalia. Ndio changamoto kubwa tunazoziona kwenye auditing na accounting. Ukienda kwenye kampuni nyingi kubwa kubwa za accounting, za mashirika makubwa makubwa ya telecom na mabenki mengine, utaona tayari kazi za uhasibu zimeambiwa zimekuwa centralized, zinafanywa India, zinafanywa Mauritius. Then tunakuwa worried saa nyingine tunasema watu wetu watafanya kazi gani? Sheria zetu zinasemaje? Lakini tunasema kwamba ni opportunity ambayo na sisi tunaweza tukaangalia ni jinsi gani tuna igrab. 2 weeks ago, one of these big four audit firms walitangaza nafasi za kazi online. Apply kokote tu ulipo duniani watakuchukua, kwa sababu zile kazi ulikuwa unaweza ukafanya online. Inaonyesha umuhimu wa IT skills katika maisha ya muhasibu.
CPA Neema Kiure, ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wahasibu wanawake Tanzania TAWCA, amewakumbusha pia wanafunzi wa taaluma ya uhasibu kuangalia mwelekeo wa soko la ajira.
Kwa hiyo usitosheke na wala usiseme kwamba mwalimu hakufundisha, kwa sababu sasa hivi nyie mna simu ambazo mnaweza mka access various sites ambazo mnaweza mkajifunza wenyewe mambo mengi tofauti ambayo yakawasaidia.
Ni takriban miaka 527 hivi tangu siku ya taaluma ya uhasibu ilipoanza kuadhimishwa, lakini hapa tuko na Profesa Eliamani Sedoyeka, yeye ni mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha, taasisi hii ya serikali ambayo ndio hasa inapika wanataaluma wa masuala ya kihasibu. Tunaambiwa kwamba Profesa, changamoto hii ya teknolojia, kumekuwa na maendeleo makubwa sana ya kiteknolojia, lakini teknolojia imekuja na athari zake, kumeza ajira za watu. Hapa ndiko mnapopika wanataaluma, tunajinasuaje kutoka hapa tulipo, Profesa?
Asante sana. Kwamba naomba niseme tu kwamba ni kweli swala la teknolojia lipo, na kati ya mambo ambayo yanawapelekea kuchukua ajira ni makubwa mawili. Moja ni ajira kufunikwa na teknolojia kama kawaida tu, lakini nyingine ni nchi zingine kuchukua ajira za Watanzania. Kwa mfano, kuna watu ni hospitali, ukishafanya labda x-ray au MRI, basi yule technician akisha scan inasomwa nchi nyingine, au ni uhasibu, ukishaingiza data kwenye kompyuta anafanya zile tathmini na ripoti mtu mwingine. Kwa sasa ili kupambana swala la dunia kuwa kijiji lipo na litaendelea kuwepo. Swala ni kuendana na mabadiliko ya dunia. Kwa sisi tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba moja, wanafunzi wetu wote tunaboresha mitaala yetu kuendana na kasi hiyo. Kwa mfano, mwaka huu wanafunzi wote chuo kizima wanapata kusoma teknolojia za blockchain technology na cryptocurrencies. Sasa kwa wanafunzi wa uhasibu tunaendelea kuwafundisha zaidi kwenye technology, lakini tumeanzisha kwa mfano mtaala mpya wa IT, Accountants with IT, ambapo unamfundisha mhasibu ambaye ni mtaalamu wa TEHAMA. Sasa hii moja inamfundisha na kuwa mhasibu aliyekamilika, lakini pili inamwezesha yeye kutumia vizuri teknolojia na hivyo basi kuwa na uhakika kazi yake, na mimi ninavyoona ni fursa vile vile kwa vijana wetu wa Tanzania kuchukua kazi za vijana wa mataifa mengine.
Na zaidi ya hapa tunaona ziko program mbalimbali ambazo zinafanyika katika kuhakikisha kwamba vijana sio tu wasifikiri kuhusu kuajiriwa wanapohitimu, lakini walau wajenge ile dhana kwamba na wao wanaweza kuanzisha zile firm za kuwasaidia na wenyewe kuwaajiri wengine. Hili mnalitekeleza vipi?
Yes, hapa tunatekeleza kwa maeneo makubwa mawili. Moja, huku nyuma palikuwa na somo la ujasiriamali ambapo wanafunzi wanaosoma ujasiriamali wanatakiwa watengeneze project Ambayo inapelekea kuonesha ana ubunifu na ujasiriamali. Unaposema ubunifu, maana yake kwamba ametengeneza kitu ambacho kinaweza kuingiza hela, aidha kwa kuongeza thamani au kutengeneza zao. Kwa hiyo safari hii tumeshaamua kwamba wanafunzi wote ni lazima kati ya moja ya nafasi hii, katika vitu ambavyo vitampa marks ambayo itaingia kwenye cheti chake, ni kuhakikisha ametengeneza project ya ubunifu na ujasiriamali, walao itamfitisha yeye kuweza kujua jinsi gani ya kuandaa wazo, kulitengeneza vizuri mpaka kutengeneza aidha huduma au product. Lakini eneo jingine kubwa tunalofanya sisi, tumeanzisha atamizi, yani incubator, ambao tunachokifanya tunachukua vijana tunawafundisha. Wako vijana ambao labda hana hata wazo, tunawachochea ili wapate mawazo. Wale wenye mawazo tunawasaidia kuboresha. Kwa hiyo tulichofanya, tumetengeneza eneo, tumetengeneza vizuri kabisa kama ofisi. Vijana wote wanakaribishwa, wakifika pale tunawafundisha kwanza jinsi ya kuboresha ile wazo lake, kutengeneza wazo la biashara, kutengenezea mpango mkakati wa kuendeleza, jinsi ya kutafuta masoko na kadhalika. Na vile vile sisi tunawapatia financial support kama watahitaji. Kwa mfano mwaka huu kati ya vijana wetu ambao tulianza nao mwaka jana, amekuwa kati ya wale vijana ambao wamepewa mikopo ya bei nafuu na halmashauri ya jiji. Wao wanataka kuanzisha biashara ya laundry. Kwa hiyo ni kati ya vijana wetu ambao tunajivunia kuwa nao. Sasa katika hii dhana kuna vitu vikubwa viwili. Moja, kuna lile wazo lenyewe. Mathalan mtu anataka kutengeneza keki. Sisi hatumfundishi kwa asilimia kubwa kuitengeneza keki, hapana. Sisi tunamfundisha upande wa biashara wa ile keki. Kwa kikubwa tunachojikita sisi ni kumfundisha upande wa biashara wa wazo lake lolote lile alilonalo. Utagundua kwamba kwa asilimia 70 wafanyabiashara wote waliofanikiwa wana tabia zinazofanana. Kwa hiyo sisi tunalenga mule. Tunao wabobezi kwa maana ya walimu katika faculty zao na department zao, watawafundisha hayo mambo yanayohusika. Kwa mfano, kama ni mtu wa IT, tuna walimu wazuri wengi tu watawafundisha mambo ya IT. Wanapokuja kwenye kiatamizi, sisi tunawafundisha biashara na jinsi ya kufanya ile wazo lake liweze kumuingizia kipato. Kwa maana hiyo atajiajiri yeye, ataajiri wenzie na atalipa kodi. Uhasibu kwa msingi sasa hivi imekuwa kama kitovu cha maendeleo ya taasisi zote za umma na za binafsi. Na lazima tukumbuke kwamba mabadiliko ya teknolojia yanayokwenda, ile dhana ya uhasibu nayo inabadilika. Lakini na sisi kama chuo vile vile tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunaangalia yale maeneo ambayo yanahusiana. Kwa mfano, huwezi ukatofautisha tehama na uhasibu, kwa sababu uhasibu sasa hivi umekaa juu ya tehama na tehama ndio kiwezeshi katika sekta mbalimbali. Kwa hii ni mwelekeo, na sisi tunajaribu kutengeneza chuo kikubwa sana katika ukanda huu wa kaskazini, kwa maana hapa main campus, japo tuna tawi Dodoma, Babati na Dar es Salaam, lakini kuhakikisha kwamba mategemeo ya watu wa ukanda huu kwa maana ya kupata elimu ya juu yanafikiwa. Kwa pamoja na kwamba sisi tulianza kama uhasibu na tuko chini ya Wizara ya Fedha, tumeendelea kujidadavua kwenye yale maeneo sekta ambazo zinafanana na financial sector, kwa mfano manunuzi, rasilimali watu, fedha, benki, kodi, tehama. Kwa tumejaribu kujikita maeneo hayo, lakini ni kwamba tu watu wajue kwamba sasa hivi ukisema uhasibu, wanapokwenda kusimamia fedha au kwenda kukagua fedha, wanaangalia mambo yote kuanzia tehama, kwa usimamizi mzuri wa rasilimali watu, uongozi katika taasisi au ni wilaya na kadhalika. Kwa hiyo dhana nzima ya uhasibu imekuwa, lakini sisi kama chuo vile vile tumekuwa kuendana na mahitaji ya soko.
Nakushukuru sana. Huyu ni Profesa Sedoyeka, mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha, alikuwa akizungumza nami. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiwa hapa Arusha.